You count from 1 to 10? Unaweza ukahesabu moja mpaka 10? Haya, hesabu. Moja, twende.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Mhm. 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 Yeah. Ehe. 10.
Makofi mengi.
Bravo.
Kukutana hapa asubuhi hii ili kushiriki katika hafla hii ya historia kwa ajili ya watoto walioko mbele yetu. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeendeleza jitihada za kutoa huduma za kibingwa nchini, ambapo hadi kufikia leo kwenye huduma upandikizaji wa vifaa jumla ya watoto 41 na mtu mzima mmoja wameshapata huduma hii. Jitihada hizi ni katika kuendeleza azma serikali katika kuhakikisha huduma za kibingwa zinaendelea kutolewa hapa nchini. Pamoja na hayo, jambo kubwa ambalo tunaliona ni kuwa sasa wataalamu wazalendo wanatoa huduma hii wao wenyewe bila kutegemea wenzao kutoka nje, kwani tayari wameshajengewa uwezo wa kuweza kufanya upandikizaji huu wao wenyewe. Hatua hii inaashiria kuwa sasa huduma hizi nchini zinafanyika katika mfumo endelevu unaowezesha wataalamu wa ndani kufanya wenyewe bila kutegemea wataalamu wa nje. Huduma hii sasa inafikisha miaka 4 tangu kuanzishwa kwake hapa nchini. Huduma hii ilianzishwa mwezi Juni mwaka 2017 ambapo wagonjwa 41 wamepandikizwa vifaa hivyo, ikiwa ni sawa na asilimia 82 ya wagonjwa 50 ambao walipelekwa nje ya nchi katika kipindi cha miaka 13 tangu serikali ilipoanza kupeleka wagonjwa hao mwaka 2003 hadi 2016. Katika wagonjwa hao 41 waliopandikizwa vifaa hivyo, wapo wagonjwa wanne waliolipia wenyewe huduma hiyo kwa asilimia 100, na wagonjwa wengine 37 walilipiwa na serikali, kila mmoja pesa za Kitanzania shilingi milioni 37, ambao ni sawa na shilingi milioni moja, shilingi bilioni 1 na milioni 300. Kama wangeenda nje ya nchi, serikali ingalipia wagonjwa 37 kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 700, kwani huko gharama yake ni shilingi 100 milioni kwa mgonjwa mmoja. Kwa hiyo kwa wagonjwa wao kufanyiwa hapa, serikali imeokoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 400 kwa sababu huduma hii imefanyika hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kiasi gani huduma kufanyika hapa nchini, serikali imeweza kuokoa pesa hizo ambazo zitatumika katika maendeleo mengine ya Watanzania. Hospitali imehakikisha utoaji wa huduma hizi unazingatia mahitaji ya uwezo halisi wa wagonjwa. Mgonjwa anahitaji huduma hii ambapo kwa sasa inagharimu mgonjwa kiasi cha shilingi milioni 37. Ikiwa gharama hii ni kubwa kwa kuwa kifaa pekee kile cha kusikivu kinachowekwa kwa mtoto kinagharimu shilingi milioni 31 na milioni 6 iliyobaki ni kwa ajili ya huduma ya upasuaji. Napenda niwahakikishie kuwa tutaendelea kutoa huduma hizi na kuwafikia wananchi wenye uhitaji. Niwaombe wazazi wa watoto waliopata huduma hizi kuwasaidia watoto wao ili kutunza vifaa hivyo na kufuata masharti wanayopewa na wataalamu ili viweze kuleta tija iliyokusudiwa. Kama nilivyokwisha kuona, vifaa hivi ni gharama sana. Kwa hiyo kama kikiharibika, ina maana mtoto itabidi arudiwe tena kupata kingine, ambayo gharama ya pili angeweza kufanyiwa mtoto mwingine. Kwa hiyo wazazi lazima mwatunze vizuri watoto hao. Hii itasaidia watoto hawa kwa sasa kuwa sawa na watoto wengine, hatimaye kushiriki vizuri katika maisha ya kawaida ikiwemo shule, na hivyo kupata wataalamu na viongozi wa nchi kutoka kwa watoto hawa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi kwamba shughuli ya kuwasha vifaa hivi vya usikivu imefunguliwa rasmi.
Ni watoto ambao wamezaliwa na wengine wamezaliwa na matatizo ya kusikia, ingawa kati yao kuna wengine wamepata shida katika siku chache za kwanza kati wanazaliwa, lakini generally ni watoto ambao hawasikii wote. Kwa baada ya kuwafanyia uchunguzi wa muda mrefu, tumewafanyia upasuaji, tumewawekea mashine ambayo itawasaidia kusikia.
Hiyo mashine ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inawekwa ndani kwa njia ya upasuaji. Tunapasua nyuma ya sikio, tunakwenda chini ya mfupa wa kichwa na sikio, ndio tunaweka hiyo sehemu ya kwanza ya mashine. Alafu wanakaa kama wiki 4 mpaka 5, wakishakuwa wamepona, kidonda kimepona vizuri, tunakuja kuweka sehemu ya pili ambayo inaitwa ni processor, inakaa nje kwenye kichwa. Mtaona watoto wengine wapo. Ikishawekwa inawashwa pale, ndo mtoto anaanza kwa mara ya kwanza kusikia sauti. Kwa hiyo mtaona leo watoto watakavyo respond na kusikia sauti, na kwa mara yao ya kwanza kusikia sauti katika maisha yao. Kuna ambao watacheka, kuna ambao watalia, wengine watafurahi kwa sababu ni kitu cha kwanza hawana experience nacho. Baada ya hapo watakuwa wanapata mafunzo ya kufundishwa kuongea. Maanake hapa wanakuwa ndo kama wameanza kuzaliwa upya katika usikivu. Watapata mafunzo na wataalamu wetu, baada ya muda wataweza kuongea na baadaye wanaweza kwenda kujumuika na watoto wengine kama kawaida. Tunaye mtoto mmoja ambaye alifanyiwa nyuma, siku za nyuma, mtamsikia naye atakuja, mtaona alikuwa naye kama hawa, alikuwa hasikii kabisa, amefanyiwa. Sasa hivi mtoto ana uwezo wa kuongea. Na kuna mwingine tutawaonesha kwenye video, tutaongea naye live, mtamuona jinsi gani anaendelea. Kwa kweli ni kitu ambacho kinawasaidia hawa watoto kurudi kwenye maisha yao ya kawaida.
Naitwa Evelyn Alois Kahinga, ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya masikio, pua na koo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, na vile vile ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Serikali inaponunua hivi vifaa ndipo ambapo tunawachagua wachache kutokana na idadi ya vifaa ambavyo tunavyo ili kuweza kuwafanyia hiyo operation. Kwa hiyo tunapopata vile vifaa tunakuwa tumejiandaa pamoja na wataalamu wenzetu kutoka nje. Kwa hiyo ukisema kama ni operation ya mtoto mmoja kuifanya kuweka kile kifaa cha ndani, kipandikizi cha ndani, kinatumia kama masaa 2 mpaka masaa 3. Mtu mzima, huyu mtu mzima ambaye anafanyiwa kuwekewa kipandikizi cha usikivu, sio kwamba hajawahi kusikia kabisa. Unakuta huyu ni mtu ambaye alishawahi kusikia akapata shida. Mfano mtu mzima ambaye tumemfanyia alikuwa na changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu, kutokana na dawa aliyopewa ikapelekea kuharibu usikivu wake wa ndani. Kwa hiyo ukitaka kusema changamoto kwenye kufanya wakati wa kufanya operesheni ni kwamba huyu ni mtu mzima, mfupa wake umeshakomaa, kwa hiyo inachukua muda kuweza kuchimba ule mfupa ili kuja kuweka kutengeneza kitanda, tunasema kitanda cha kuweka kile kifaa cha ndani. Na vile vile huyu mtu mzima utakuta kwamba anaweza akatoka damu nyingi, ingawa sio sana wakati wa upandikizaji. Kwa watoto tunaowafanyia, tunashauri kufanyiwa watoto ambao ni kuanzia umri wa miaka chini ya miaka 5, kwa sababu mtoto anavyozidi kukua ule uwezo wa ubongo kuweza kupokea sauti unakuwa umepungua. Kitaalam tunaita brain elasticity inakuwa spasticity inakuwa imepungua. Kwa hiyo kama utamfanyia mtoto ambaye ni kuanzia miaka tuseme 6, at least tunaishia 6, ni kwamba baada ya hapo, baada ya kufanya hii operation, tunasema kwamba ile operation ni 20% tu, lakini 80% ni kutokana na speech therapy, mtoto anapokuwa akifundishwa kuongea, na hii inafanywa na wataalam wakishirikiana na wazazi.
Tunasema ni for lifetime, kwa sababu mtu wa kwanza aliyofanyiwa tayari anaishi nayo imeshakuwa kwenye miaka 25 30. Kwa hiyo tunasema kama ni lifetime, kwa sababu kikishawekewa ndani mara moja inabaki pale pale. Tuseme labda kile kifaa cha nje ndio labda kinaweza kikapata matatizo ambayo nimeeleza, ni kama maintenance inabidi kufanyiwa, lakini kile kifaa cha ndani ni cha lifetime. Kwa hiyo zinachajiwa kama zile simu unazo charge, kwa sababu hizo ni toleo mpya, una charge through wireless, haihitaji kuconnect cable yoyote kucharge. Kuna charger yake unaweka juu yake, kama zile simu za kisasa zina charge overnight masaa 5 na unaanza kutumia asubuhi.
Naitwa Linda. Baba, basi mimi ni mzazi ambayo nilipata shida kidogo na mtoto. Mtoto amezaliwa na tatizo la usikivu na vile vile tumefuata utaratibu ili mtoto arudi kwenye mstari na aweze kukaa kama watoto wote, kama watoto wa kawaida. Kwa majina naitwa Linda, nina watoto watatu na huyu ni mwanangu watatu mwenye shida ya masikio. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri sana, na siri kubwa ya mtoto kuendelea vizuri ni kufata ushauri ya wataalamu. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kivyako Hata kama sasa hivi dunia imeendelea, kuna internet, kuna media na research, lakini ukifata ushauri ya madaktari, hakika mtoto atakaa sawa. Niligundua mtoto ana shida alivyokuwa na mwaka mmoja. Mtoto haongei, mtoto harespond kwa voice yoyote. Tulivyogundua tukapelekwa hospitali Muhimbili, tukafata uongozi wote mpaka tumefika kwa wataalamu wengine, na tunashukuru Mungu alifanya upasuaji. Baada ya kufanya upasuaji, process ni ndefu sana. Nataka niwaambie tu wazazi kwa ufupi kwamba tunapozungumzia kuhusu speech therapy ni sio kitu cha kawaida. Ndio maana inaitwa intensive speech therapy. Maana yake lazima uzingatie kila dakika mtoto wako anaweza kagain hata neno moja, ili uweze kufanya mtoto aweze kuongea mwenyewe. Kingine ambacho naweza nikaongeza kwa ufupi ni kwamba unapomfundisha mtoto, unapokaa karibu na mtoto, wewe kama mzazi, mtoto unaweza ukashangaa mtoto anaweza ka construct sentence yeye kama yeye kutokana na vitu ambavyo amemeza au alijua. Mwanangu kuna mambo anasema mimi sijamfundisha, lakini nashangaa anazungumza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameweza kukopi na mazingira na ameweza kutambua na effort ambao mzazi amefanya. Sijui kama ninaeleweka mpaka hapo. Labda sieleweki kwa sababu process bado ni ndefu. Amefanya upasuaji, it's been 2 years, lakini still mimi naendelea kufanya speech na mtoto. Haimaanishi kwamba mtoto unapofanya speech ni kama ulivyoambiwa, inatakiwa uhakikishe mtoto amekaa kwenye mstari. Haya, njoo Navin. Unaitwa nani?
Naitwa Navi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 4.
Una miaka 4.
Na miaka 4.
4, usishike, usishike. Hebu kaa vizuri. Umevaa nini hapo? Hapo kwenye sikio umevaa nini?
Nimevaa
Hii hapa nini?
hii hapa mashine.
Mashine ipi?
Mashine
Ya?
ya
Mashine ya nini? Hebu ongea hapa.
mashine ya
Ya? Anaona aibu kidogo kwa sababu ni mtoto, lakini mnaweza mkaona kidogo kwamba, hebu ongea vizuri. Can you do the presentation? Haya, haya, sawa.
Naitwa Navin.
Angalia pale. Haya. Na nitakusaidia basi, sawa? Haya. Haya, do the presentation.
Naitwa Navin Haya, nina miaka 5. Naishi
Naishi.
Dar es
Angalia kule. Unaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam.
Baba yako anaitwa nani?
Baba anaitwa Mr.
Angalia huku.
Anaitwa Aisha.
Labda kwa ufupi mnaweza mkamuuliza maswali mawili matatu kuhakikisha kwamba anaweza ka respond kwa sound yoyote, kwa sababu ni mtoto. Mbele za watu anakuwa anaona aibu, lakini nikiwa concentrate naye yuko vizuri. Can you count from 1 to 10? Unaweza kuhesabu 1 mpaka 10? Haya, hesabu. 1, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah. 10.
Makofi mengi.
Bravo. Hebu chungulia kwanza pale. Mvua inanyesha, hebu kimbia tuone.